Wajibu mwingine wa padre ni kuhubiri Injili. Ni kuhubiri Injili. Umejifunza kwenye homiletics namna ya kuhubiri. Ni lazima kuhubiri habari njema, sio kuhubiri mambo mengine mengine, kuhubiri habari njema, kuhubiri Injili ya Yesu, kuwafundisha watu, kuwaelekeza watu waweze kumtambua Mungu na Yesu Kristo, wamjue, wampende na wamtumikie ili mwisho wafike mbinguni. Kuwaelekeza watu waweze kuelewa kabisa njia zipi sahihi na za ukweli za kufuata. Siku hizi kuna sauti nyingi, watu wengine hawajui sasa wafuate sauti ipi. Kuna taarifa ni nyingi mno kupitiliza. Sasa watu wanahitaji kuelekezwa ipi sauti iliyo sahihi ya taarifa sahihi ya kuifuata, ili kweli iwe ni sehemu yenye ukweli. Wafuate sauti ile yenye kuleta mwanga na mwongozo wa ukweli ili waweze kupata wokovu. Hivyo mahubiri ni jambo la msingi sana. Ulitilie maanani, ujiandae, ujitayarishe. Usihubiri kwa kulipua lipua. Uwaguse watu katika maneno na matendo yako pia. Kuhubiri sio maneno tu, lakini katika maisha yako mwenyewe, kwa matendo na mifano yako iliyo bora. Ukiwa unasema maneno mazuri, lakini mwenyewe hutendi yaliyo mazuri, watu wote watakuona wewe kama ni msanii, kama ni mwigizaji. Kumbe mahubiri mazuri yanaanzia kwenye matendo yako. Mahubiri mazuri hayahitaji muda mrefu sana. Baadhi wanadhani kwamba kuhubiri saa nzima, nusu saa, saa nzima kwenda mbele ndio kuhubiri kuzuri. Kwenye homiletics tumejifunza dakika 10. Mahubiri ni dakika 10. Mimi sijui zimeshafika dakika ngapi hapa, lakini nitajitahidi. Lakini mimi ninaweza kuhubiri zaidi kwa sababu nakuelekeza namna ya kuja kuhubiri ni dakika 10 tu. Usiniige mimi, mimi nakuelekeza. Na lazima nitumie muda wa kutosha ili uweze kuelewa vizuri. Lakini wewe unatakiwa kuhubiri dakika 10, sio zaidi. Padre mmoja alituambia ukiona padre anahubiri zaidi ya dakika 10, yani ikianza dakika 11 ujue hapo sasa anajihubiri mwenyewe au anaongea mambo yake binafsi tu. Kumbe ujitahidi, mahubiri ni dakika 10. Padre mmoja